Bwana, tumezoea kusikia katika nchi kuna msemaji mkuu wa serikali, katibu mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali na kadhalika. Lakini hivi umeshawahi kusikia kwamba kuna nchi duniani ina hadi mchawi mkuu wa serikali? Sasa leo nimeingia kazini kukupa habari hii. Niliyeperuzi na kukuletea jambo hili naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Tumezoea kuona na kusikia, lakini hata kuishi katika falsafa au sheria ya kwamba serikali huwa haiamini uchawi. Nipo hivyo. Hata hii leo ukiwa na kesi yako inayohusisha uchawi ndani yake, mfano labda katika kesi ya kifo ambacho kifo hicho ni cha utata, yaani mtu kauliwa kichawi, basi serikali huwa haitambui hilo. Wewe kama una uthibitisho wako wa ndugu yako kuuliwa kichawi, basi utabaki na huo ushahidi wako ukaelezwe kwa Mungu, lakini kwa serikali zetu wala haziwezi kukusaidia. Lakini sasa wakati katika jamii yetu tukiwa tunaishi humo na kuzoea sheria hiyo kwamba serikali huwa haiamini uchawi, kuna nchi nyingine bwana zina maajabu jamani. Yaani wao wapo tofauti kabisa na sisi tulivyozoea. Wakati serikali za kwetu haziamini uchawi, wao ndio kwanza wana mtu maalum kabisa, tena mwenye cheo kikubwa katika serikali akiwa kama mchawi mkuu wa serikali. Huku kwetu Tanzania tumezoea tuna msemaji mkuu wa serikali tu, ambaye huyo kwa jambo lolote linalohusu serikali basi yeye anahusika na ni wajibu wake kutoa kila taarifa za serikali kwa wananchi wake. Huyu msemaji wa serikali ndiye ana jukumu la kutoa ufafanuzi kwa jambo ambalo wananchi hawajalielewa kuhusu serikali, na pia ndiye anayehusika na mawasiliano yote yanayohusu serikali na wananchi wao. Hivyo tu, kiurahisi kabisa, Watanzania tunaishi humo na tumezoea hivyo wenyewe. Lakini sasa kweli tembea uyaone ya ulimwengu. Kweli nchi inakuwa na mchawi mkuu wa serikali? Tena huyu mchawi analipwa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuwa mchawi mkuu wa serikali. Unaweza kujiuliza, hivi huyo mchawi wa serikali kazi yake ni nini hasa? Je, ni kuroga wananchi au ni kuleta maendeleo katika nchi kwa njia ya kichawi? Au ni vipi? Basi haya yote utayafahamu. Ila kabla sijakupasha hili, acha nikuulize kwanza. Hivi umeshajiunga kwenye grupu letu la simulizi? Kama bado, ndugu yangu, nikuambie tu unapitwa. Hebu jiunge kule ili upate riwaya na operation za kibabe. Gharama yake ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi jamani. Pata maelekezo yote ya kujiunga hapo chini. Haya sasa tuendelee. Huko nchini New Zealand bwana, inasemekana serikali yao humteua mtu maalum kwa ajili ya kuwa mchawi mkuu wa serikali, na waziri mkuu ndiye mwenye cheo cha kumteua mchawi huyo wa serikali. Sasa ni miongo kadhaa imepita tangu nchi ya New Zealand kuweka utaratibu wa kuwa na mchawi rasmi ambaye anaitwa mchawi wa serikali. Na jambo usilolijua ni kwamba mchawi huyu analipwa kiasi kikubwa cha fedha kwa kufanya kazi hiyo ya uchawi. Na kazi ambazo huwa anazifanya mchawi huyo ni kuponya magonjwa na kuwasaidia wenye shida mbalimbali, lakini pia hata kuomba kwa ajili ya matatizo ya mabadiliko ya hali ya nchi ikiwemo ukame. Ian Brackenbury Channell, huyu ni mchawi wa nchi ya New Zealand aliyechaguliwa na waziri mkuu kufanya kazi ya kichawi nchini humo. Awali viongozi wa serikali walikataa kumteua mchawi rasmi wa nchi hiyo, hivyo Channell hakupata ruhusa ya maandishi iliyokuwa na mamlaka ya kumruhusu kuanza kazi hiyo. Lakini baada ya muda kupita, viongozi walikubaliana Channell awe mchawi wa serikali katika nchi yao. Ian Brackenbury Channell mwenye umri wa miaka 87 alikuwa profesa katika chuo kikuu cha New South Wales huko Sydney. Anaishi katika mji wa Christchurch tangu miaka 1970 wakati alipohamia kutoka nchini Uingereza. Inasemekana kuwa yeye wakati anafikia nchini humo hapakuwa na mtu yoyote anayefanya mambo ya uchawi hadharani. Mwaka 1982 chama cha wakurugenzi wa jumba la sanaa la New Zealand kilimtambua Channell kama mwanasanaa aliyo hai.
Walifanya hivyo kwa sababu waliamini Channel aliweza kuwa na uwezo wa kufufua sanaa ya zamani kwa umma. Pia mnamo mwaka 1988 Channel alialikwa na maafisa wa Waimate. Huu ulikuwa ni mji mdogo nje kidogo ya Christchurch. Maeneo hayo yalikuwa yakikabiliwa na ukame wa mara kwa mara. Hivyo waliposikia habari za Channel ndipo walipomuita kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Inadaiwa kuwa baada ya Channel kuwasili katika mji huo, alifanya maombi yake ambapo ndani ya masaa machache tu basi mvua kubwa ilinyesha katika maeneo hayo. Suala hilo liliwaacha wakazi wa maeneo hayo na furaha isiyo na kifani, hasa kwa wakulima. Wataalamu wa hali ya hewa nchini humo hawakuamini kile kilichotokea, na hata katika taarifa zao za habari walipokuwa wakizungumzia jambo hili walianza na neno unbelievable, yaani isiyoaminika. Lakini ndiyo hivyo tena, ilishatokea. Channel alitumia akaunti zake binafsi kujitangaza, ikiwemo mitandao ya kijamii. Sifa yake ya uchawi imemfanya atambulike na maafisa wengi mashuhuri nchini New Zealand. Pia kwa sababu ya kazi yake ameweza kufahamika hata na Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa Pili. Ripoti zinasema kuwa sasa Channel baada ya kuhudumia New Zealand kwa muda mrefu, inatakiwa apatikane mrithi wake ambaye atachukua mikoba yake. Inaelezwa kuwa mrithi wa mikoba hiyo atakuwa ni Ari Freeman mwenye umri wa miaka 39 ambaye ni mwanafunzi wake Channel. Amekuwa akijifunza biashara ya uchawi kwa miaka 6 sasa. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha CNN, Freeman alinukuliwa akisema, "Nataka hali ya mchawi iendelee na nitatimiza jukumu hilo kabisa." Hayo ni maneno aliyozungumza kijana huyo ambaye alitarajia kurithi mikoba hiyo ya uchawi kutoka kwa Channel. Jamani mimi ni mjumbe tu, nimewaletea wenzetu huko New Zealand. Kama mkiona anawafaa basi miapitishe ili kazi iendelee. Naitwa Tausi Halifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.